Kwa jina naitwa Dr. Zuberi Omar Zuberi, ni daktari dhamana wa hospitali ya wilaya Micheweni. Tulipokea wagonjwa kuanzia juzi usiku ambao wanasadikiwa wamekula chakula ambacho kimewazuru cha pwani, inasadikana ni kasa wanavyosema wengi. Kwa hiyo wagonjwa 63 walifika hapa hospitali baada ya kula hicho chakula. Kati yao 63, 34 ndo waligundikana wana dalili, yani dalili zijitokeza: kutapika, kuharisha, mwili kulegea. Kwa hiyo tukawalaza kwa ajili ya matibabu. Kati ya hao waliobaki hawakuonyesha dalili, kwa hiyo tukawaruhusu wanaenda zao. Katika hospitali yetu tulipata vifo vya vitano, yani kati ya wagonjwa tuliowalaza 34, watano walifariki, watatu walifariki juzi yake ile siku ya mwanzo, wa pili wakafariki siku ya pili. Kati ya hao watoto ni wanne waliofariki hospitali na mtu mzima mmoja hapa hospitali. Na mmoja hali yake ilikuwa ni mbaya sana, leo tumempa rifaa akaenda Wete ICU ya Wete, alikuwa na homa kali haishuki, kwa hiyo tukampa rifaa. Na wengine pia hali zao ni nzuri, wengi wameruhusiwa sana. Sasa hivi tumebaki na mmoja tu hapa ambaye ni bibi mzee na miaka 60, hali yake sio nzuri sana, anaendelea kutapika. Kwa hiyo yeye yupo bado anaendelea na huduma. Kiukweli huduma zote zilizokuwa zikihitajika hapa amepata wagonjwa, tulikuwa na dawa za kutosha, kwa hiyo hatukuwa na usumbufu sana kwenye kupatia huduma. Pia walitokeza watu mbalimbali kusaidia hapa, ikiwa madaktari wa hospitali tofauti Chake mkoani, watu wa maafa na serikali kwa ujumla ilikuwepo, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa alikuwepo. Kwa hiyo hata wagonjwa pia nao walipata chakula, maziwa, maji. Kwa hiyo zoezi lilienda vizuri. Hadi sasa wagonjwa wote wameruhusiwa isipokuwa mmoja ndio tupo naye, kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi. Kati ya wagonjwa waliofariki wengi ni wa familia moja. Kuna bibi huyu ndo kapoteza wajukuu zake wawili kwenye familia. Na wengi walioletwa yani wanafanana familia. Kuna moja ni familia watu saba, wengine familia watu sita, wengine watatu. Kwa hiyo yani ni nyumba za karibu, namaanisha ni watu wa familia karibu. Kati ya hao kuna ambaye ana mwaka mmoja, kuna wenye miaka 2, miaka 4 na mwingine ana miaka 7, pia mwingine ana miaka 70, mzee ana miaka 70. Kwa hiyo wengi ni watoto kuanzia miaka 7 kujia chini na mzee mmoja.
Kwa jina naitwa Fatuma Ali Mwadini, natoka Michungani na mama yangu anaitwa Mariam Othman Hamadi. Ni mwathirika katika janga lililotokea. Tuko katika hospitali ya Micheweni, anaendelea na matibabu, anatapika kwa sana, lakini madokta wanajitahidi kumfanyia matibabu. Tunawashukuru sana madokta na wengineo na viongozi wote waliofika hapa kuwasaidia kutokana na janga lililowakuta, na hali yake iendelea vizuri kutokana na kuwa hajazuia tapishi, ndio akisha tapika huwa alegea mwilini, lakini twashukuru sihaba, alhamdulillahi rabbil alamina, na Mwenyezi Mungu atusaidie na wasaidie madokta, wajalie wazidi kutufanyia tiba, awape nguvu zaidi.